BMG pamoja daima.
Wanawake katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wamekuwa chachu ya mabadiliko ya ujenzi wa makazi bora, ambapo kupitia vikundi mbalimbali wamekuwa wakihamasishana kujenga nyumba za bati na kuachana na nyumba za nyasi.
Tunatupa nyumba za majani ambayo tulikuwa tumekaa tunaishi mazingira. Sasa hivi tunayatupa hayo manyasi, tunaezeka bati. Nyasi ni za kula ng'ombe, kwa sababu tumeona kauli mbinu yetu ni kuboresha makazi.
Mwamko wao umekuwa wa kustaajabisha na wa kipekee, badala ya kila mwanachama kuamua matumizi ya fedha zake baada ya gawio, wao hutumia fedha hizo kununua vifaa vya ujenzi na kushiriki nguvu kazi pindi zamu ya mwanachama kujenga nyumba inapowadia. Kuna vikundi mbalimbali vya wanawake wilayani Misungwi ambavyo vimefanikiwa kupitia hamasa hii. Miongoni mwa vikundi hivyo ni Witogwa, jina la asili ya Kisukuma lenye maana ya tupendane. Kikundi hiki chenye wanachama 12 kilianza zaidi ya miaka 5 iliyopita na sasa kinajivunia wanachama wake 10 kukamilisha ujenzi wa nyumba za bati, huku wanachama wawili nyumba zao zikiwa katika hatua ya upauaji.
Tukasema kwamba jamani, mchanga tusombe, tukimaliza maji tutasomba, tununue tu kifaa cha kujengea, tuanze kujenga nyumba. Sasa mwisho wa mwaka tunapata gawio la faida. Gawio la faida hilo yule wa kwanza anatoa kama milioni. Sasa hiyo milioni anaiweka kwenye nini? Kwenye ujenzi.
Kilichotusukuma kujenga nyumba ni kwa sababu moja. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunalala kwenye nyumba za nyasi. Sasa nyumba za nyasi tukaona sio, zilikuwa zinavunja wakati wa usiku, mkiwa mnalala mpaka mnaamka ikija mvua.
Wakati mkakati huu unaanza, baadhi ya wanaume waliibua vikwazo kwa wenza wao. Hata hivyo, baadaye walielimishwa na kuelewa na sasa wanashirikiana pamoja.
Wakati wengine mwanzo wa kuanza kabisa walikuwa wanachukia. Tena hicho kikundi cha nataka kumweka kiburi. Kwa nini natoka huko mna hela mnaenda kununua simenti, mnunua simenti hiyo hela ya kikundi, tunasema ya kikundi. Hivyo hivyo wanachukia, mwishoni kumaliza kujenga hivi wanafurahi. Na hata wanasaidia saidia hapo na hapo wenyewe wakati tunaanza kujenga wanasaidia saidia, kuona ka hela nasema wasi nendeni mkaongeze simenti.
Iliniwia vigumu kidogo kwa sababu tulikuwa na mfumo wa kujua kwamba mama kama mama yeye ni mtu tu wa kulea familia nyumbani na kazi zingine ndogo ndogo za kupika na nini. Sasa nikafikiria ile namna ya kuwezesha kabisa kuweza kutengeneza kitu kikubwa mpaka kujenga nyumba, ikawa ni vigumu kidogo. Lakini sasa kwa baadaye, baada ya kuona maendeleo wanayoyafanya, nikaona kumbe kina mama nao kweli wanaweza. Na mpaka sasa hivi mimi ninafurahia mno hivyo vikundi, na ninaomba sana Mungu awajalie sana ili kusudi waweze kuendeleza zaidi. Na ninaomba tu hata kwa wanaume wengine wenye mawazo kama hayo ya kwamba labda mama akitengeneza kitu anaweza akambadilisha akawa sio mzee wa kaya. Naomba hayo mawazo yatoe, waungane tu na kina mama ili kusudi tufanye maendeleo kwenye kaya zetu.
Hamasa ya ujenzi wa makazi bora katika wilaya ya Misungwi iliibuliwa kupitia kampeni za wadau mbalimbali ikiwemo shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la Kivulini.
Ifike mahala kwa kweli, kwanza tuthamini na kuheshimu mchango wa mwanamke. Hakuna mwanamke kumuita golikipa wala sijui hakusoma. Wanaume wengi tunatafuta sifa tukiwa baa, tukiwa wapi, lakini namna gani kujivunia nyumbani kwako napo ni jambo muhimu sana. Kwa mimi niseme wanawake wana mchango mkubwa sana katika uchumi wa kaya. Wanaume hatuna budi kuwashirikisha na kuwathamini kwa kiwango kikubwa.
Kupitia vikundi mbalimbali vya wanawake wilayani Misungwi, zaidi ya nyumba 600 tayari ujenzi wake umekamilika. Hamasa hii sasa ni mfano bora wa kuigwa katika maeneo mengine nchini katika kuhamasisha jamii kuwa na makazi bora. Hii ni BMG TV, mimi ni GB Pazo.
BMG